Yo bana, msanii Harmonize kutokea Konde Gang kupitia ukurasa wake wa Instagram ametuonyesha na kutusanua kwamba bana tayari amefungua studio mpya kabisa ya kuweza kuzalishia mziki wake ambao of course tumekuwa tukiusikiliza kila siku bana going on days. So Harmonize studio yake ya Konde Gang ambayo of course it was good, so ameamua kuiongeza zaidi na kuwa bora zaidi kutokana na ukubwa ambao Harmonize mwenyewe amekuwa nao since way back mpaka sasa hivi, kwa sababu ameshatengeneza hiti nyingi sana kupitia studio hiyo. So kama inatokea na ina happen kwamba studio imeshatengeneza hit kinoma na imeshatengeneza mikwanja ya kutosha, kwa nini of course tuweze kuilipia na tuweze kuitengenezea na chenyewe bana, kuweka hadhi ya kuwa na studio ya kimataifa. So Harmonize ameweza kuthibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram, pale Insta story kuweza kupost video ambayo imeweza kuonyesha bana muonekano mpya wa studio ya Konde Gang. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, of course Insta story, yaliandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka bana kwa mtindo huu hapa ya Harmonize baada ya kupost video yake kupitia ukurasa wa Instagram aliandika "Konde Gang, more superstars bana 2025, more hits at fire, new room Konde Gang" bana, akaweka emoji fulani hivi zamani. So mtu mzima this time anaonekana kama amejipata vile vile. So sasa that's why anaweka vitu ambavyo vinakuwa anahakikisha kwamba muziki anawekeza kinoma noma ili kuhakikisha kwamba ngoma zinazidi kudondoka bana. Ngoma kali ambazo zimekuwa zikitengenezwa na zimekuwa zikitoka zimetoka kwa mtu mzima Konde Boy over the way kutokea hapa hapo Nyamwezini. E bana, unajua kwamba Harmonize bana alikuwa na tamasha lake of course kufanyika pale Mtwara tarehe 1 siku ya mwaka mpya, lakini alikuweza kufanyika. Sababu kubwa ambazo alikuwa ameziorodhesha yeye mwenyewe, anadai alikosa usafiri wa moja kwa moja kutoka Kenya mpaka kutua Uganda. So that's why jambo ambalo lilimfanya sasa aweze kuibuka Kenya na kuweza kutua Dar es Salaam, then kuweka tarehe rasmi ambayo ataibuka Mtwara. So au inao kwamba Harmonize ni msanii ambaye anaibukia kutoka mazingira ya huko Mtwara Chitoholi. So watu wa Nangwanda walikuwa very pressurized kuona kwamba bana Konde Boy anaenda kutua katika mitaa yao na kuhakikisha kwamba wanafanya jambo ambalo linatakiwa kufanya. Ukubwa ambao wanao Harmonize sasa hivi bana ni ukubwa ambao of course mashabiki wamekuwa wakifurahia zaidi kile kitu ambacho anakuwa anakifanya. Ukizingatia zaidi anapokuwa anaachia ngoma zake zimekuwa zikipokelewa vizuri sana na mashabiki wa Bongo Flava na sound ambayo Harmonize amekuwa akitumia of course inapokuwa kwenye bana kwenye block and kwenye mapenzi sio kwa mkali sana. Tumeshuhudia bana ngoma kadhaa, ngoma kama of course ngoma kama Single Again, moja ya hit ambayo imesumbua dunia global kabisa, ilikuwa imeenda viral. So ile ilitokana na situation ambayo ilikuwa imehappen before, that's why ikaweza ku happen mchongo kama ule pale. So Harmonize pia kwa siku ya jana ameweza kuingiza album zake bana mbili kupitia chati ambazo zimeweza kudondoka bana kupitia Audiomack, lakini kupitia Boomplay aliweza kuingiza nyimbo zake mle na zimeweza kufanya poa kinoma noma. Nini ambacho Harmonize alikuwa of course ameweza kufanya bana Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, of course most streamed Tanzanian album OEP on Boomplay. So bwana, jana chati ya muziki Tanzania iliweza kutoa orodha ya wasanii ambao wameweza kufanya vizuri kinoma kupitia album zao. So ni zile ambazo zimeweza kusikilizwa zaidi. Ukipita kwenye Boomplay, Harmonize ameingiza album mbili ambayo ni High School ambayo ina milioni 61.6 na Visit Bongo ambayo yenye milioni 62.3, lakini ameweza kuweka tena albamu yake ya Made for Us ambayo yenye milioni 104.9. So shout out kwa mwanetu Konde Boy kwa kuweza kufanya poa sana. So baada ya kuishia hapo, mtu zima kaongeza ukipita pia kwenye EP ya kwenye bana mtandao kwenye platform ya Audiomack, I mean, ameweza kuingiza albamu mbili, of course ni Afro East ambayo ina milioni 19.9, lakini pia ameweza kuingiza album ambayo inaitwa Made for Ice yenye of course wasikilizaji milioni 20.9, lakini pia ameweza kuisukuma Visit Bongo ambayo imesukuma mpaka nafasi ya tatu ya nafasi ya nne na sorry, ikiwa na milioni 21.8 kwenye upande wa Albamu ambazo zimeweza kusikilizwa zaidi. So inaonyesha kwamba Konde Boy ana kila namna au kila bana njia ya kuhakikisha kwamba Konde Gang HQ, Konde Gang Studio inakuwa poa, inasimama, kwa sababu matokeo yake tumekuwa tukiyaona, kwa sababu amekuwa akifanya poa sana na albamu zimekuwa zikiitika. Lakini pia Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram for today ameweza kuonyesha bana hamu ya kuwa na mtoto wa kike mwaka huu 2024 2024. So bana Harmonize kiu yake kubwa ni kuwa na mtoto. So kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye aliandika kuwa ombi langu Mungu Baba bana, natamani sana nipate mtoto wa kike 2025 nitamuita Furaha Zurea Nova, we are waiting for you Furaha. So ameandika kupitia kwamba anatamani kupata mtoto wa kike bwana kwa mwaka huu 2025. So bana Dhurea na Nova, of course Zurea ni mtoto wake, lakini Nova ni mtoto wa Posh Queen ambaye ni ex wake, alikuwa walidate on birthday. So bana huyu ni mkali Harmonize kutokea Konde Gang 245 Tanzania, mikono ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya poa sana. Achia comment yako, ni nini ambacho unaweza kumshauri Konde Boy hizo kufanya poa zaidi kwenye game ya Bongo Flava. So hope kwamba wamekuwa wakifurahia ngoma zake ambazo amekuwa akizifanya. Pia unaweza kuachia comment yako, ngoma yake gani ambayo umekuwa ukikubali sana. Mimi naitwa Chris JR ambaye nakuwa nakupatia info za burudani. Shout out to meet you. So bana, tukutane baadaye sana kwenye info zingine ambazo zitakuwa.